Kwanza niseme huo mkutano ndio kilichotukutanisha sisi na wenzangu madiwani hapa, baadhi yetu ambao walioko kwenye kata ambazo tumeweza kuwasiliana na wakaweza kufika kwa wakati huu, kwa sababu tumekuwa tumejipanga sana kwenye mkutano huu. Tulijipanga uwe ni mkutano wa mfano, kwa sababu kimsingi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kiasi kwamba wapinzani wamekosa hoja. Kwa hiyo tulichojipanga kikubwa sana, tulijipanga kuhakikisha branding ya maana sana inafanyika kuhusu rais wetu, kwa maana ya kwamba mkutano ungefanyika kuonyesha kazi kubwa za rais wetu kupitia video. Maanake ndio maana tumeweka lile jukwaa kubwa sana ambalo linaonyesha, litapitisha wananchi wangeona video mbalimbali zikionyesha. Sisi tulikuwa jana hatukuhitaji kesho kwa wakati wa uzinduzi wetu tulikuwa hatuhitaji tuongee sana, tulihitaji tuonyeshe mambo makubwa kwa njia ya video na picha ambazo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amezifanya kitaifa, lakini vitu hivyo ambavyo amevifanya kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kwa nguvu sana na tulikuwa tumeleta jukwaa ambalo linahitaji masaa mengi sana kulifunga. Kwa hiyo tulipojaribu kwenda kwenye eneo, kuna eneo letu ambayo wakati wote tukifanya uzinduzi wetu kwenye wilaya, kwenye kata hiyo ya Sanya Juu, mkutano unakuwa unafanyika kwenye eneo hilo hilo. Na wakati amekuja uzinduzi wangu wa kwanza alikuja Lukuvi akiwa mgeni rasmi, na pale pale inazindua. Amekuja zaidi ya viongozi wanne wa kitaifa kuna wakazindua mkutano kwenye eneo lile lile. Lakini cha kusikitisha, tumekubaliana kwenye chama, kamati ya siasa, na wote tukakubaliana, na polisi OCD na CDC akaja, tukakubaliana wakati tunapanga kuzindua mkutano kwenye eneo hilo, tukakubaliana tuzindulie pale, na tulikwenda wote kwa pamoja tukakagua, tukakubaliana. Lakini cha kusikitisha, masaa machache sasa kabla ya sisi kuwa tunafanya uzinduzi wetu kesho, DC akaja na ripoti anazosema ni za ulinzi na usalama kwamba uwanja huo usitumike kwenye uzinduzi wa kampeni. Ambacho tumesikitika, yeye kuja na mawazo yake haikuwa shida, lakini kwa nini alitukubaliana na sisi mwanzo alafu anakuja dakika za mwisho? Wakati watu wanafunga jukwaa pale, hatukufunga Chama cha Mapinduzi wenyewe, tulifunga tukishirikiana na polisi na watu wengine. Ni kwa nini toka wakati inafungwa kusema dakika za mwisho ndiye anakuja kuzuia mkutano usifanyike? Na hiyo na ni eneo hilo limekuwa likitumika na mikutano. Hata wenzetu wa CUF hapa karibuni wamezindulia kampeni yao pale pale, lakini mikutano mingi ya CCM kwenye kata hiyo imekuwa ikifanyika katika eneo hilo. Mimi niseme tu kwamba tumeamua kwa hiyo ilipotokea hivyo ikashindikana kuhamisha tena mkutano tuupeleke kwenye uwanja mwingine. Kwa hiyo solution iliyokuwa rahisi ilibidi tu sasa tuahirishe, kwa sababu tungelazimisha tungeingia kwenye mgogoro wana CCM wenyewe kugombana na mkuu wa wilaya yetu. Lakini bahati mbaya nyie mnajua tulikotoka. Wakati tunaanza uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi, watu hawa hawa walitupitisha sana kwenye mazingira magumu. Nimeamua kusema haya kwa sababu imeleta taharuki kubwa, kwa sababu wilaya ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kazi hiyo kubwa sana. Gharama jukwaa peke yake, gharama ambazo ni pamoja na kuweka zile skrini, na mambo mengine, jukwaa peke yake na pamoja, kwa maana unalipia lile jukwaa, lakini unalipia zile skrini kubwa ambazo tulipanga tuonyeshe video za rais, mambo mengi rais ameyafanya kitaifa kwenye miradi mbalimbali bila kujali ni wizara mkakati, lakini miradi yote mikubwa ya kimkakati tulipanga kuonyesha kule na miradi ya kiwilaya. Ukijumlisha hivyo vitu vyote unakuta tu ni milioni 12, lakini ukichukua sasa shughuli zingine ambazo tumezitumia kwa ajili ya utayarishaji kwa hizi wiki zote mbili ambazo tulikuwa tunatayarisha ni milioni 18 tumeshatumia, na bahati mbaya tumeshatumia milioni 18, najua ingezidi zaidi ya hapo. Ilikuwa sasa tuendelee kutumia hela tena kwa ajili ya mambo mengine, kwa sababu ilikuwa kuna mambo mengi yanayofanyika, kwa maana kuanzia leo usiku mpaka kesho wananchi wanavyoendelea, actually ingekuwa zaidi ya hapo, lakini baada ya kufikia milioni 18, maana yake kwa hatua aliyoifanya DC, sasa Chama cha Mapinduzi kimeenda kupoteza milioni 18 bila tukio ambalo alilipanga walifanye kwa nguvu kufanyika.
Lakini wito wangu mkubwa ni kwamba ni kumwomba Mheshimiwa DC kwamba nafikiri amefanya mengi ambayo sihitaji kuyazungumzia hapa. Wito wangu mkubwa ni kwamba hapa sasa hivi sisi tunatakiwa kutafuta kura za Dr. Samia, kutafuta kura za mbunge na madiwani, na ni kutafuta kura za CCM. Hatuhitaji kupoteza muda kutengeneza sabotage ambazo hazina msingi. Unaweza ukafikiri unamkomoa Dr. Mollel, lakini mwisho wa siku unaikomoa Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine kikubwa niombe pia, nahitaji vile vile ni nini kiko nyuma ya DC. Na sasa amekuja kujitokeza moja kwa moja, anajionyesha baada sasa ya yale mengine kumalizika. Sasa anajionyesha, ndio haya tunapojipanga kuzindua kampeni za CCM kwenye uwanja ambao siku zote tumekuwa tukifanya shughuli hiyo, ameamua kuja mbele.